Asante sana Nairobi oye! Kwanza wacha nichukue fursa hii niseme asante kwa sababu mulinipigia kura, mimi leo ni seneta. Mungu awabariki sana. Jambo la pili, baba, nataka kupeana pole za mbunge wa Starehe Amo Mwago ambaye hajafika kwa sababu yuko kotini kwa petition yake. Pia pokea zile pole za Mheshimiwa John Mbadi na treasurer wetu Mheshimiwa Bosire. Baba, umesikia hawa vijana vile wamezungumza hapa, na mimi nataka huyu Rigathi Gachagua pamoja na Ruto wanielewe vizuri sana. Kwa hivyo, kwa sababu huwa wanajifanya wao ndio Wakristo zaidi ya sisi wengine, nasikia wanaitwa manabii. Nataka niongee lugha ambayo itaeleweka na hawa manabii. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 9 ya kwamba wewe kama mzazi hauwezi kumwahidi mtoto wako samaki kisha umpatie nyoka. Hauwezi kumwahidi mtoto wako, huwezi kumwahidi mtoto wako mkate alafu umpatie mawe, kwa sababu mliahidi hawa mahasla kwamba mtawapea pesa bure. Leo hii hawa mahasla wanasema Pwagu amepata pwaguzi. Hiyo pesa tutaichukua ikiwa mkopo, lakini tutaigeuza ikuwe grant. Namna hiyo, si ndio? Ndio maana wanasema hawa mahasla hii pesa hawalipi. Jambo la pili kuhusu hii swala la hasla, baba, hawa wakora wanadanganya eti leo wamepeana hustlers, wamepatia Hustler Fund ya 10 billion, lakini ukweli ni kwamba ni watu 10 tu pekee wamepata hiyo pesa. Hawa wengine wanapewa 500 500 500 500 500 500, alafu wanatutangazia wanasema ati Hustler imepeana 2 billion. Ile pesa nyingine ambayo nyinyi hamjapata imechukuliwa na hao wakora ambao wako katika serikali ya leo. Baba, wewe ulipokuwa unaondoka wakati Uhuru Kenyatta na wewe mlikuwa hapa, mlikuwa mumeweka mikakati, tulikuwa tunanunua unga kwa shilingi 100, wakatuambia itashuka zaidi ya hapo. Leo hii walikuja wakatoa hiyo subsidy, wakatoa subsidy ya chakula, wakatoa subsidy ya mafuta. Baba, watu wako wanaumia na wanasema wewe tupatie mwelekeo. Sisi leo ukisema tuende huko kwa Ruto saa hii, hatumuogopi mtu yeyote. Sisi tunaogopa Mwenyezi Mungu peke yake, na hatuwezi kunyamaza ilhali kwa nyumba zetu tunakufa njaa. Hawa vijana baba wamesema, sikiliza, mumesema niseme hii vitu hapa, si ndio? Wamesema kama kufikia mwisho wa mwezi hii bei ya unga haitakuwa imeshuka, sisi wote tutakuwa tunaenda kula kwa nyumba ya Ruto. Tutaenda huko sisi wote atupatie unga. Wakenya wote waende kwake atupatie mahindi. Wakenya wote waende kwake atupatie pesa ya kulipa stima, kwa sababu hiyo ndio kazi yake, na kama kazi imemshinda atuambie aende wapi? Nyumbani. Wangapi wanasema tumechoka bwana? Wangapi wamesema tumechoka? Asanteni sana watu wa Nairobi. Nataka nichukue fursa hii nimrudishie MC wetu Mheshimiwa George Aladwa aendelee. Thank you very much.
Asante sana mheshimiwa.